Jina naitwa Eriki Moses, ni mkazi wa Mkolani, wilaya ya Nyamagana. Mimi nasoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Nyamagana. Kabla ya kujiunga na kidato cha kwanza, mama yangu mzazi ambaye alikuwa akinisaidia kuanzia shule ya msingi alikuwa hana uwezo wa kunisomesha mimi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kufikia hapa nilipo, ambapo nipo kidato cha nne. Lakini Mfalme Zumaridi aliweza kujitokeza na kunisaidia kusoma kuanzia kidato cha kwanza. Amekuwa akinisaidia pesa ya nauli, madaftari, uniform. Hata wakati wa likizo amekuwa akinisaidia hela ya masomo ya ziada ambayo ni tuition, na amekuwa msaada kwangu sana mpaka mimi kufikia hapa kidato cha nne. Lakini baada ya Mfalme Zumaridi kushikiliwa na serikali, imekuwa ni changamoto sana kwangu mimi ambaye niko kidato cha nne kuendelea tena na masomo. Naendelea na changamoto nyingi, changamoto zinazidi kuongezeka kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada wangu hapo nyuma, lakini baada ya kushikiliwa na serikali nimekosa msaada, napata changamoto nyingi sana kwenye elimu yangu ya kidato cha nne. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa naiomba serikali imwachilie Mfalme Zumaridi awe huru ili aendelee kutusaidia wanafunzi kama sisi ambao tunapitia changamoto kwenye upatikanaji wa elimu yetu. Hata hivyo namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hii hatua niliyofikia, maana asingekuwa yeye pengine nisingekuwa kama hivi nilivyo, maana japokuwa napitia changamoto nyingi, lakini asingekuwa yeye kunisomesha kuanzia kidato cha kwanza, pengine nisingefika hadi hapa kidato cha nne.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.